Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kuwaona, nawapenda sana. Somo letu la leo litatoka kwenye Malaki 3:10. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaki 3:10. Neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa somo letu na neno letu linatuambia tulete zaka kamili wapi? Ghalani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata riziki yako, umepata shilingi 1,000, ya Mungu ni shilingi ngapi? 100. Lakini kuna watu wanaogopa kuleta zaka 100. Si kweli? Anasema zaka kamia kweli nipeleke kanisani. Anaamua kupotezea. Si ndio? Anasubiri apate hela nyingi, si ndio? Hapana, lakini Mungu anatuambia leteni sadaka kamili, leta zaka kamili. Ndio hiyo 1,000 ulijaliwa kupata. Si Mungu anajua kwamba ndio 1,000 ulijaliwa kupata. Kwa hiyo usiipotezee hiyo 100, ina thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anakuambia Mungu anaangalia moyo wako, ndio anaoangalia. Si ndio? Wala haangalii sadaka yako. Unaweza ukawa umepata 1,000,000 ukatoa 100,000, lakini moyo wako hauko kwa Mungu. Umeona? Kwa hiyo ni bora hata hiyo 100 ambayo unaipata. Yaani kikubwa wakati unapotoa zaka yako hakikisha basi na una mahusiano mazuri na Mungu, ili ile sadaka yako unapoileta hata kama ni shilingi 100, Mungu aangalie moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hii Malaki anatusisitiza zaidi kuleta zaka kamili. Shetani huwa ni mjanja sana. Unapata 100,000, si ndio? Umepiga mahesabu sasa kwenye 100,000 unatoa shilingi ngapi? 10,000, si ndio? Yaani unaona, yaani shetani ukitaka ujue jinsi alivyo anavyotupumbaza, ile 10,000 utaiona ni, yaani moyo unauma. Hivi ndio 10,000 kabisa. Wakati ukipiga mahesabu hata hiyo laki ulionayo haikutoshi. Lakini unashangaa eti mtu anaona uchungu kuitoa ile 10,000. Sasa mahesabu yangu hayatakaa vizuri. Hiyo laki yenyewe haikutoshi. Wewe ukipiga mahesabu unashangaa una matumizi ya 200,000 lakini una 100,000 mkononi. Sasa ni bora ukamtolea Mungu kuliko ukafanyia mahitaji yako mengine ambayo utashangaa tunanunua mchele, sabuni, mafuta, vinaisha. Lakini ukitoa kwa Mungu umeweka hazina yako mbinguni, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye zaka tujitahidi wapendwa, tuwe waaminifu, tulete zaka iliyo kamili. Ukipata 5,000 ya Mungu ni 500, si ndio? Ukipata 1,000 ya Mungu ni 100. Ukipata 1,000,000 ya Mungu ni 100,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu nyingine zaka huwa wanatoa risiti, si ndio? Sasa mama yangu akakuta ile Bible yangu ina risiti. Akanishangaa akasema, "He, yani hizi hela zote umepeleka kanisani?" Nikamwambia eh. Kuhesabu zile risiti. 1, 2, 3, 4. Akachoka, akaamua aziache. Sasa wewe ushukuru Mungu, natoa kwa niaba yako kwa sababu unalindwa kupitia hizo zaka. Amina. Kwa sababu kwenye zaka kuna ulinzi. Amina. Unapotoa zaka kuna ulinzi, unalindwa. Kuna mshirika mwingine naye alinishuhudia, alikuwa anaota ndoto kuhusiana na zaka. Mtu anataka kumnyang'anya hela, lakini akamwambia acha hii hela yangu ya fungu la 10, yule mchawi aliachia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye zaka kuna ulinzi, kuna uponyaji, kuna baraka tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakwambia Mungu anaangalia moyo unaotoa nini, sio kile kilichotoka, haijalishi ni kikubwa kiasi gani. Kwa hiyo sadaka yako hata iwe kidogo namna gani, lakini ina nguvu ya umoja ndani ya kanisa. Amina. Kwa hiyo kama unaleta sadaka yako, kama unaleta zaka yako, Hakikisha ni zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafundisho tulipewa kwamba zaka ukizidisha haina, yani ukizidisha ndio unapata bonus. Kwamba zaka umepata 100,000, si ndio? Ukasema ngoja nitoe na ka 5,000, 100,000 na 5,000. Yaani ile 5,000 yani nikielewa ni bora, yani ipo tu, haina matumizi yoyote. Ni bora ile 5,000 ukaandikia kama sadaka ya shukrani. Kwa sababu zaka kamili ya 100,000 ni 10,000. Si ndio zaka kamili? Kwa hiyo ukiongeza sio kwamba utapata bonus. Si ndio? Yaani utapewa baraka zako kulingana na ile zaka yako kamili. Kwa hiyo kuliko ujazilize kwamba useme ngoja nionekane nimeweka zaka nyingi, ile bora uandike hata sadaka ya shukrani. Amina. Lakini sio eti yani we toa zaka kamili. Umepata 50,000 toa 500. Kama unazikusanya usubiri mwezi ndo ulete, ujitahidi uwe mwaminifu. Maana mambo ya kukusanya zaka haya, unaweza kushangaa siku umeamka huna hata mchele. Sasa hivi sina zaka, ngoja nijikopeshe. Ukikopa unatakiwa uilipie hiyo na uongeze 5% juu. Umeona kazi inapokuja hapo? Si umetumia? Ukirudisha lazima uongeze na 5% kwa sababu umeshaitumia, umeifanyia matumizi wakati wewe ulikuwa umeshaitenga kwa ajili ya Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki na imani kila mtu ataleta zaka kamili kwenye madhabahu ya Shiloh. Amina. Na zaka unatoa pale unapohudumiwa neno. So uko kwenye TV unaanza kutuma wapi? Wewe unahudumiwa wapi? Hapa Shiloh unapohudumiwa ndio mahali pa kutoa zaka. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki kwa neno hili kwa ufupi. Mungu atusaidie tulete zaka kamili. Niwakaribishe wale wenye mafungu ya 10 ambayo ndio zaka tunayoongelea hapa. Msogee hapa mbele. Utaratibu wetu wa kutoa sadaka ni kama kawaida, tutaanzia kule nyuma, napita nyuma hapa, unakuja kutoa sadaka unaenda. Na huku pia unatoa sadaka unaenda. Karibu wenye mafungu ya 10.